Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua amewashutumu viongozi wanaotishia kumng'atua madarakani na kudai kwamba wanapiga kelele ili wapate kazi serikalini. Alisema kuwa viongozi hao wanafanya kazi usiku kucha ili kumfukuza kutoka serikalini na kwamba hawawezi kuchukua nafasi yake. Haya yanajiri huku viongozi kutoka Pwani wakimkashifu Gachagua kufuatia kauli yake dhidi ya Haji. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Kufuatia malalamishi yake kuhusu mkurugenzi mkuu wa huduma ya kitaifa ya ujasusi Noordin Haji, naibu rais Rigathi Gachagua amepokea mishale mingi huku baadhi ya viongozi wakitishia kumng'atua mamlakani. Hii leo katika kaunti ya Murang'a, Gachagua aliwashutumu viongozi hao na kusema kwamba wasidhubutu kumfundisha jinsi ya kuendesha serikali. Alisema kuwa baadhi ya viongozi wanafanya kazi usiku na mchana ili kumfukuza kutoka serikalini.
Ati wanatuambia tutoke kwa serikali. Si serikali ni yetu. Sisi ndio tuliunda hii serikali. From this region we put 47% of our vote. Then you muko pale mmekutana wabunge mkitetea mtu wenu, which is okay. Mnaanza kutuambia sisi tutoke. Serikali yetu mnatuambia tutoke na nyinyi mmekuja juzi. Si wamekuja juzi? Kujeni polepole.
Viongozi ambao walikuwa wameandamana na naibu rais pia walimtetea vilivyo.
Tunawaambia bring it on. We will deal with it. Na ngoja nione kama watatoa press statement ya kusema na kuambia watu wa North Eastern wawache ukabila.
Huku haya yakijiri, viongozi kutoka Pwani wamemkashifu Gachagua kufuatia matamshi yake dhidi ya mkurugenzi mkuu wa huduma ya kitaifa ya ujasusi Noordin Haji.
Huyu mtu anaitwa Riggy G, kwamba yeye hana lolote katika akili yake, anafikiria tu saa zote yeye kugandamiza makabila madogo madogo, na yeye ndio mkabila mkubwa zaidi.
Margaret Kimathi, NTV.